Tuangalie jinsi
We should look on how
ya kulea
to bring up
watoto ndani ya familia.
the children in the family.
Usiseme sikugusi, inawezekana maisha ulionayo leo ni matokeo ya malezi ulikotoka.
It may be possible that the life you have today is the outcome of the way you were brought up before.
Amen. Watoto iwe unao hauna, lakini Mungu ndo anakuandaa kwa ajili ya kesho.
The children, whether you have them or not, but God is preparing you for tomorrow.
Iwe unao au hauna, Mungu ndo anakuandaa kwa ajili ya kesho ili usipoteze baraka.
Whether you have them or not, God is preparing you for the future, that you don't lose the blessings.
Watoto wana uwezo wa kuleta mabaya ndani ya familia.
The children have ability of bringing evil within the family.
Watoto wana uwezo wa kuleta laana ndani ya familia.
Children are able to bring curse within the family.
Hivi ni vitu ambavyo lazima uwe makini navyo ndani.
These are things that it's a must. You must be careful with them within.
Unapomlea mtoto, unapolea watoto, lazima watoto hawa walelewe katika njia za kiungu.
When you raise a child, when you raise children, these children must be brought up in godly ways.
Vinginevyo wanaweza kuondoa baraka ndani na wanaweza kuleta maafa ndani ya wazazi.
Otherwise, they may remove the blessings from within, and they may bring calamities within of the families.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Tutachukua study case moja
We'll take one study case
ya Mzee Eli.
of Mr. Eli.
Mzee Eli alikuwa kuhani wa Bwana.
Eli was a priest of God.
Alikuwa mtumishi wa Mungu.
He was a servant of God.
Alikuwa na watoto wake wawili, Phineas na Hophni.
He had two children, Phinehas and Hophni.
Na hawa watoto wawili
And these two children,
walilelewa katika maisha ya kikuhani, lakini tabia zao hazikuendezwa vizuri au hazikulelewa vizuri, hazikuendelezwa vizuri tangu utoto wao, hazikukuzwa vizuri, hazikujengwa vizuri.
they were brought up in the priesthood life, but their behaviors, they were not brought up well. They didn't go on well within the they were not brought up well. They were not built well.
Watoto hawa walikuja kumuua baba yao.
These children, they came to kill the father.
Walikuja kumuua baba yao.
They had come to murder their father.
Watoto hawa, baraka za kwenye madhabahu, walijivika ukuhani, wakawa wanachukua wanakula kula ovyo,
These children, the blessings of the altar, they wore the priesthood, and they took and ate randomly.
lakini walilipeleka taifa mahali pabaya.
But they took the nation to an evil place.
Walilipeleka taifa mahali pabaya.
They took the nation to a bad place.
Walisababisha watu wengi kupigwa kwa sababu yao.
They caused a lot of people to be attacked because of them.
Tumekuwa watu wakati mwingine wa kulea watoto kimayai mayai sana.
We've been people of raising children badly.
Na hii naomba wazazi leo tubadilike leo.
I ask parents that we change today, because God is giving us revelation on purpose.
Maana Mungu anatupatia ufunuo kwa makusudi. Ukishindwa kumlea mwanao akiwa na miaka ya chini huku, akifika kwenye ukomavu ni vigumu sana kumbadilisha.
If you fail to raise your child while he is in below ages, when he is matured, it is very hard to change them.
Amen. Hebu tuangalie mfano huu. Kitabu cha Samueli wa kwanza.
Let us look at this example. 1 Samuel.
Samueli wa kwanza sura ya pili.
1 Samuel chapter 2,
Nitaanza mstari wa 11,
from verse 11,
alafu nitasoma mpaka mstari wa 17.
and I'll read to verse 17.
Tutaangalia hapo
We'll look there
watoto walivyokuwa wabaya wa mzee Eli.
how these children were evil upon Eli.
Alafu tutaenda kusoma Samueli tena wa pili.
And we'll read 2 Samuel.
Oh, sorry, Samueli wa kwanza hiyo hiyo sura hiyo ya pili.
We'll read 1 Samuel from chapter 2,
Tutasoma kuanzia ule mstari wa 22 mpaka 26.
from verse 22 to 26.
Alafu tutasoma tena mstari wa 27 mpaka mstari wa 36.
And we'll read again verse 27 to verse 36.
And then baada ya hapo tutaangalia Samueli hiyo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 22, ambapo tutaona vifo vya watoto vilivyokuwa mpaka na baba yao alipofariki.
Then after that, we'll look at 1 Samuel chapter 4 from verse 1 to verse 22, where we'll see the death, how these children, how it was until the father was dead.
Kwa hiyo nitaomba tusome kwa utulivu,
So I'll ask to read calmly,
alafu kila mmoja apate picha ya kile ambacho nakwenda kukizungumza.
and everybody get a picture of what I'm going to speak.
Sema amen.
Say amen.
Itakusaidia sana mwanafamilia, kwa sababu tunazungumza na watu ambao wanakwenda kupata agano la kwenye madhabahu,
It will help you as a family member. We're speaking of people, those who are going to get a covenant of the altar.
na Mungu amekusudia tuwe matajiri.
And the Lord has purposed us to be rich.
Anataka tufanikiwe, anataka tuwe watu wenye afya njema, lakini kuna misingi ya kuijenga.
He wants us to prosper. He wants us to be people of good health. But there are foundations to build.
Naweza nikakutengeneza wewe ukawa vizuri, lakini ukifeli
I may make you up to be good. But if you fail
kuangalia watu wa nyumbani mwako, kuangalia vizuri wanao, hao wanao wanaweza wakafanyika mlango kuangamiza.
to look at the people in your house, to look at your children well, they can be a door to destroy you.
Twende kwenye maandiko.
Let's go to the scriptures.
Samueli wa kwanza sura ya pili,
1 Samuel chapter 2, from verse 12.
tuanzie mstari wa 12. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu. Hebu sema watu wasiofaa kitu. Sema watu wasiofaa kitu. Kumbuka Eli alikuwa ni kuhani wa Bwana.
Remember, Eli was a priest of God.
Kumbuka Eli alikuwa ni nabii wa Bwana.
Remember, Eli was a prophet of God.
Na kumbuka Eli ndo aliyemtamkia baraka
Eli is the one who spoke of blessing to Elkanah and Hannah, even to bear Samuel the prophet.
Elkana na Hana hata wakamzaa nabii Samueli. Na makazi yake yalikuwa ni Shilo.
And his residence was in Shiloh.
Na muda wote alikuwa anakaa hekaluni kumtumikia Bwana.
In all times was in the temple serving the Lord.
Lakini amezaa watoto wanatajwa wasiofaa.
But he bore children that were not fit.
Kimsingi alivyowazaa walikuwa sio kwamba wafai, ila
Importantly, when he bore them, it's not that they were fit, but the way he brought them up, the way they were brought up, it made the children to be seen as they're not fit.
malezi yaliwafanya watoto waonekane wasiofaa. Twende. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani. Mtumishi wa kuhani ni kama msaidizi wa hao watoto wa Eli hao. Ndipo huja mtumishi wa kuhani. Nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye huutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kutoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utoae kadiri roho yako itakavyopenda, ndipo usema, sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi, la hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Unaona, taratibu ubaya wao unaanza.
Slowly their evilness starts.
Sadaka zikiletwa, wao waliona kawaida tu, baba amekuwa akitumika, tumezaliwa humu, kwa hiyo wao kawaida tu, na wamepewa nafasi kikuhani na wana wasaidizi.
When the offering was brought, they saw it normally. The father was serving, we were born here, so it is normal. So they had helping helpers.
Kwa hiyo walipokuwa wanakwenda kutoa sadaka, sadaka kama inatokoswa ya nyama au ya kuteketezwa ya mafuta, yaani anaweza kaagiza mtu anakwenda na uma, anachoma kwenye chombo, nyama inaiva, wanachoma wanatoa.
When they went to give offering, if it was roast or boiled in oil, you might tell someone to go with a fork and pierce it in the pan. They take it out.
Jamani, simsubiri kidogo, hakuna, tunampelekea kuhani.
You say, wait a bit. Say, no, we're taking it to the priest.
Wasaidizi hao tunampelekea kuhani.
They help us.
Kuhani wenyewe nani? Wana wa mzee Eli.
The priest was Eli.
Tunapeleka, ametaka, ataki ile ambayo imetokoswa, anataka ile mbichi mbichi.
We are taking it there. He wants it. He doesn't want the one that is boiled. He wants the raw one.
Wakaambia subiri basi angalau ive kidogo, alafu ndio mtachukua mnavyopenda muweze kuwapelekea.
He said, wait, let it be cooked. Then you take it as you want.
Wasema hakuna, kama mtaki unachukua kwa nguvu.
That you take it to him. He said, no. He said, if you don't want, we're taking it by force.
Yaani sadaka inachukuliwa kwa nguvu.
The offering was taken by force.
Wakafanya mabaya ya hovyo mbele za Bwana.
And they did evil, strange things upon the Lord.
Lakini ukiangalia msingi wa kufanya vituko hivi ni kwa sababu malezi Ya watoto hawa ya kumuhofu Mungu yalikuwa duni.
When you look at the foundation of doing these strange things, it is because The way they were brought up of fearing God, it was down.
Na hakuna kitu kibaya kama tunapokuwa bize na mambo yetu alafu tunasahau misingi ya kiroho ya kuwafundisha watoto ndani ya familia.
And there is no bad thing if we are busy with our things and we forget the spiritual foundation of teaching the children within the family.
Wanaweza wakaona mambo yote ni kawaida kawaida tu.
They may see all things that are normal.
Wanaweza wakaona hata sadaka ambazo labda kuhani anapewa nyumbani mwa Mungu, wakaenda wakanunua chakula, wanaona kama ni sawa tu, yani kawaida tu.
They may see even the offering that the priest that is given in the house of the Lord, they go and buy food. They see it as it is normal.
Wanaweza wakazitumia hovyo tu.
They can use it randomly.
Hawajui kwamba ni hatari.
They don't know that it's dangerous.
Hawajui kwamba ni hatari.
They don't know that it's dangerous.
Mungu atusaidie sana.
May God help us mostly.
Sasa anasema basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana.
Now,
Hawakumjali Bwana. Sasa twende mstari wa 22.
verse 22.
Basi Eli, Samueli wa kwanza 2:22. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda wa Israeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Haikutosha kuchukua sadaka,
It is not enough to take the offering.
lakini bado walifanya zinaa hovyo,
But still, they did adultery randomly.
walilala hovyo na mabinti waliokuwa wanatumika na wanawake waliokuwa wanatumika kwenye madhabahu.
They slept randomly with the women that were serving, with the women that were serving on the altar.
Maana hawa waliokuwa wanatumika kwenye madhabahu au pembeni ya madhabahu waliwaona ni wa kawaida, alafu wakawachukua chukua tu.
The ones that were serving on the altar or aside the altar, they saw them normal and they just took them.
Na hakuna kitu kibaya kama watu wanaoonekana kama ni watumishi au watoto wa watumishi wanapowafuata baadhi ya watu wa kawaida.
And there is no evil thing than people that are seen as servants of God or the children of the servant of God, when they follow some of the normal people.
Kuna hofu ya kusema ni mtoto wa mtumishi au hawa ni watumishi.
There is fear to say he's a child of a minister or they are ministers.
Kwa hiyo rahisi kurubunika na kufanya uovu ukidhani Mungu ameridhia, lakini kumbe Mungu hajaridhia huo uovu.
So it is simple to be deceived and to do sin because they say God is pleased. But God is not pleased with that sin.
Mzee Eli akapata taarifa kwamba watoto wako hawa hawaishii kuchukua chukua ovyo sadaka, lakini hawa watoto wanafanya ngono hovyo, wanafanya zinaa ovyo, na watendaji wa mlangoni pa madhabahu.
Mr. Eli, he got the information that your children, they don't end up taking the offering only, but these children, they do fornication, they do adultery with the people at the door of the altar.
Tuendelee. Kuna jambo la kujifunza.
There is something to learn here.
Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda wa Israeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao. Sema, hawakusikia sauti ya baba yao.
They didn't hear the father's voice.
Baba kama vision holder wa familia,
The father, as the vision holder of the family,
yani inamaanisha mbeba maono wa familia, baba anayetakiwa kuongoza familia waende njia inayowapasa waende ya baraka.
he was the vision carrier of the family. He was the one who was supposed to lead the family to go in a way that they were supposed to go, of blessing.
Lakini zaidi sana baba mwenyewe ni masihi wa Bwana,
But most of all, the father is the anointed one of God.
lakini watoto wamefikia tu, wamekomaa, wamebalee, na msingi wa malezi ulikuwa mbovu huko nyuma.
But the children, they've reached a point they are matured, and the foundation of the way they brought up was bad.
Sasa baba anajaribu kuwarudisha, inakuwa ni ngumu.
Now the father is trying to bring them back.
Anasema watoto hawakusikia sauti ya baba yao.
It is hard. He said the children didn't hear the voice of the father.
Let's go. Mfupi.
They scatter in a short time.
Familia inaparaganyika ovyo.
The family scatters randomly.
Kwa sababu Mungu anaangalia malezi yao, tabia zao zilivyo.
Because God sees the way they were brought up, their behavior, how it is.
Na baba huku unahangaika, mambo yaendi sawa sawa.
And the father is struggling that things are not going well.
Unajaribu kutoa sadaka kwa Bwana, unajaribu kusaidia watu, lakini maisha yanakuwa ni machungu tu.
You try to give offering to the Lord. You try to help people. But the life is just bitter.
Kwa sababu Mungu akikutazama wewe, anaona uovu uko ndani ya familia, anaona dhambi iko ndani ya familia, anaona mabaya yako ndani ya familia.
Because when God looks at you, He sees the evil within the family. He sees sin within the family. He sees evil within the family.
Wewe unasema Mungu, nimekukosea wapi?
And you say, God, where am I wrong?
Nimekosea wapi Mungu?
Where am I wrong, God?
Mwana nikuta haya na kwenye nikuta mimi peke yangu.
How come this is coming to me? How come it's coming to me alone?
Tatizo liko wapi?
Where the problem is, is within the family.
Ndani ya familia. Watoto.
The children.
Watoto.
The children.
Angalia kidogo kitabu cha Mithali kidogo. Mithali.
Look at the book of Proverbs.
Nikusaidie kidogo Mithali. Mithali angalia 15
Proverbs 15,
mstari wa 3.
verse 3.
Anasema macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mbaya na mwema. Hebu sema macho ya Bwana.
The eyes of the Lord.
Naomba sauti yako. Macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mbaya na mwema.
The eyes of the Lord are in every place, beholding the evil and good.
Sema tena. Rudia kwa sauti yako. Macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mbaya na mwema.
The eyes of the Lord are in every place, beholding the evil and the good.
Yaani mko ndani, wewe ni mwenye haki, mme wako ni mwenye haki, wewe ni mwema, mme wako ni mwema, lakini watoto wako ni waovu.
You are within. You are righteous. Your husband is righteous. You are good. Your husband is good. But your children are evil.
Macho yanawatazama watoto,
The eyes are looking at the children.
na kupitia watoto wale Mungu anaweza kuruhusu mabaya yaingie ndani.
And through those children, God can allow the evil to get within.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Ndio maana maandiko yanasema ondoa uovu katika malango ya nyumba yako.
That's what the word says. Remove the evil from the doors of your house.
Ondoa maovu katika nyumba yako, na njia zako zitathibitika.
Remove the evil from your house. And your ways will be established.
Njia zako za baraka, njia zako za mafanikio zitathibitika.
Your ways of blessing, your ways of prosperity will be established.
Sasa nyingine maandiko yanasema
Times the word says,
macho ya Bwana
the eyes of the Lord
yapo katika nyumba ya wenye haki.
are in the house of the righteous ones.
Uibariki maskani ya mwenye haki, bali laana ya Bwana i juu ya nyumba ya waovu.
It blesses the house of the righteous ones, but the curse of the Lord is upon the house of the evil ones.
Bali laana ya Bwana iko katika nyumba ya waovu.
The curse of the Lord is on the evil of the.
Nyumba ya waovu ni nyumba gani?
What is the house of the evil ones?
Ni hii ambayo mzee Eli analia nayo kama hizi.
The one that Mr. Eli is crying with, like this.
Kama hizi.
Like these ones.
Mungu hatajua, hajatuandalia familia za mateso, familia za huzuni, hajatuandalia Bwana.
God has not prepared a family of suffering, a family of sorrow. He has not prepared that.
Mungu ametuandalia familia za baraka, lakini tukishindwa kuwaelekeza watoto wetu njia za kiungu, tunakaribisha mabaya kwenye familia,
The Lord has prepared the family of blessing. But if we fail to instruct our children on the godly ways, we invite evil in the family.
tunakaribisha mapigo ndani ya familia.
We invite attacks within the family.
Na bahati mbaya ndani ya familia inaweza kutokea mtoto mmoja mwovu akapendwa sana na mzazi mmoja, na kwa kiwango ambacho hata ule uovu wa mtoto yule mzazi asiuone.
And bad luck in the family, it may happen. One of the evil child, it may be loved by the parent. In the level, even the evil of the child, the parent doesn't see.
Msimguse mwanangu jamani, hajawa malaya kiasi hicho, hajawa mwizi kiasi hicho, mnamuonea tu, mnamsingizia tu.
Do not touch my child. He's not a prostitute like that. He's not a thief like that. You just condemning her.
Shida iko wapi? Kwa sababu kaumbwa mzuri.
Where is the problem? Because it's created beautiful.
Hataki kusikia mwanawe anaguswa, analea kile kitu na ajui kwamba hilo ni bomu analea, litakuja kumlipukia ndani very soon.
Doesn't want to hear that the child is touched. He's bringing up that thing and he doesn't know. That is a bomb that is raising. It will come to blast upon him within very soon.
Mungu atusaidie sana.
May God help us mostly.
Nasema Mungu atusaidie.
I'm saying may God help us.
Mzee Eli anawaonya wanawe, anasema mambo gani mnaoyatenda haya?
Mr. Eli is saying his children. He's saying, what things are you doing?
Sio habari tena ya kuchukua sadaka ovyo na kula kula kwa nguvu, lakini sasa mnatembea Na wahudumu wa kwenye madhabahu, wahudumu wa kwenye hema ya Bwana, mnalala nao.
Not of taking offering randomly and eating strangely, but now You are moving around with the ministers of the altar, the ministers of the temple of the Lord.
Haya mambo sio mazuri.
These things are not good.
Taarifa hizi si njema.
This news is not good.
Taarifa hizi ni mbaya.
This news is bad.
Anasema mnawakosesha watu wa Mungu.
He says you are going wrong against the people of God.
Anasema ni nani ambaye anaweza kumkosea Bwana akasalimika, akawa salama?
Who can go wrong against the Lord and to be saved, and to be saved?
Nani atakayemkosea Bwana, Bwana akamtetea?
Who will go wrong against the Lord and the Lord will defend him?
Anasema rahisi sana mtu kwa mtu kukoseana, wakateteana, mambo yakaisha.
He says it is simple for one by one to go wrong against other, and they defend each other, and the things end up.
Lakini ukimkosea Bwana atakutetea nani?
But if you're wrong against God, who will defend you?
Maandiko yanasema pamoja na maonyo yote hayo, watoto wa mzee Eli wa familia ile hawakumsikiliza baba yao.
The word says with all those, the children of Mr. Eli, of that family, they didn't listen to their father.
Mara ngapi baba yako amekuonya hujamsikiliza?
How many times has your father warned you and you haven't listened to him?
Mara ngapi umeonya wanao hawajakusikiliza?
How many times you have warned your children and they haven't listened to you?
Inawezekana uko hivyo ulivyo leo kwa kuwa kuna maneno ambayo baba yako alikuambia hukumsikiliza.
It may be possible you are how you are today because there are words that your father told you and you didn't listen.
Hukumsikiliza.
You didn't listen.
Ndio maana unaishi hayo maisha unayoishi.
That's why you're living the life you're living.
Bahati mbaya wengine baba zetu washalala.
Bad life. Others, the fathers that slept.
Inawezekana wanao wako hivyo ulivyo, wako hivyo walivyo, kwa sababu maneno yako hawajayasikiliza.
It may be that your children are the way they are because your words, they didn't listen to them.
Unajua wamesababisha nini kwako?
Do you know what they've caused upon you?
Unajua wamesababisha nini kwao?
Do you know what you've caused upon them?
My God. Mungu atusaidie leo.
May God help us today.
Nasema Mungu atusaidie leo.
I'm saying may God help us today.
Mungu atusaidie leo.
May God help us today.
Mithali sura ya 7 mstari kuanzia wa kwanza.
Proverbs chapter 7 from verse 1.
Mithali 7 kuanzia mstari wa kwanza.
Proverbs chapter 7 from verse 1.
Anasema, mwanangu, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiye umbu langu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Huyu baba anamuhusia mwanawe.
His father is one in the...
Kijana mmoja asiyekuwa na akili akipita njiani karibu na pembe yake, akashika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani. Atazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani kwake. Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani. Ukiambiwa sadaka na wewe nyumbani mwa Mungu unakimbilia, unaona kama jambo la kiroho. Kwangu ziko sadaka za amani. Mstari wa 14, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimeitia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayuko nyumbani, amekwenda safari ya mbali, amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda.
Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Hata mshale umchome maini, kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. 24. Basi mwanangu, nisikilize sasa, mkayaangalia maneno ya kinywa changu. Moyo wako usizielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake. Maana amewaangusha wengi waliojeruhi. Naam, jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni jaa ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Unaona maelekezo ya baba mwenye hekima kwa mwanawe, lakini mpaka inaingizwa katika neno, manake liko jambo ambalo Mungu anataka atufundishe, ambalo tunapaswa kuwa waangalifu katika maisha yetu.
You see, the instructions of the father with wisdom to the child. But until it is put in the words, it means there is something that God wants to teach us, that we are supposed to be careful in our lives.
Anatolewa mfano wa kijana mpumbavu asiye na akili, lakini anaanza kwa kuambiwa, mwanangu, sikiliza maneno yangu, yashike maneno yangu, yatie kwenye moyo wako ili upate kuishi.
He's given an example of a foolish youth who is out of the mind. And he starts to be told, my child, listen to my words. Hold on to my words. Put them in your heart that you get to live.
Baba asiyefundisha watoto wake analeta maafa ndani ya familia, analeta maafa ndani ya watoto, anayayusha baraka ndani ya familia.
The father who doesn't teach the children, he brings destruction within the family. He brings death within the children. He makes the blessing disappear within the family.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nasema Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Usifurahi kumuona mwanao anakimbiliwa kimbiliwa na wanaume ovyo, anakimbiliwa kimbiliwa na wanawake ovyo, ukaanza kumsifia kwamba yes, mwanangu ni handsome, mwanangu ni beautiful.
Do not rejoice to see your child. Men are running towards her randomly. Women are running towards him randomly. And you start having pride on him that yes, my child is handsome. My child is beautiful.
Unampeleka kuzimu,
You are taking him to hell.
unampeleka kwenye mauti, unaenda kumwangamiza, unaangamiza future yake.
You are taking him to death. You are going to destroy him. You are destroying his future.
Hatima ya maisha yake haitakuwa bora, atayumba kwenye maisha, atahangaika maishani.
The destiny of his life won't be good. He will shake in life. He will struggle in life.
Ni heri umuonye, umkemee, akuone mbaya leo, lakini kesho akupigie makofi aseme asante baba.
It is better you warn them, that you rebuke them, that he sees you evil today, but in the future, he claps hands for you and says, thank you, mother.
Hii nikimuonya atasemaje?
When I warn him, what will he say?
Nikimsema atanionaje?
When I speak bad to him, what will he say?
Anaweza akanikimbia.
He may run away.
Hapana, si malezi mema,
That is not good way of raising them.
si malezi mema.
It is not a good way of raising.
Mungu atusaidie sana.
May God help you mostly.
Nasema Mungu atusaidie sana.
May God help you mostly.
Nasema Mungu atusaidie sana.
May God help you mostly.
Mahali hapa lazima tujue tunaishije, tunaenda vipi.
In this place, we must know how we live, how we go on.
Kila mmoja awe makini na maneno mabaya ambayo yanaweza kutokea ndani ya familia, hata yakabomoa watoto, yakabomoa familia.
Each one should be careful with the evil word that can happen within the family and to destroy the children, to destroy the family.
Usimkaribishe mtu ambaye tabia zake ni chafu ndani ya familia yako.
Do not invite someone that their behavior is dirty within the family.
Unamweka kwenye familia, baada ya mwezi mmoja watoto wote wamebadilika, wote wamekuwa na tabia chafu, wote wamekuwa hovyo.
You bring him in the family. After 1 month, all the children have changed. All of them have bad behaviors. All of them are random.
Kumbuka, wanao ndio watakao kutunza kesho.
Remember, your children are the ones who take care of you in the future.
Watakutunza kesho ikiwa watapata misingi mizuri ya mafundisho au misingi mizuri ya malezi mazuri ndani ya familia.
They will take care of you in the future if they get a good foundation of teaching or a good foundation of being brought up in the family.
Leo Mungu mpaka analeta maelekezo, waite wanafamilia waombee, wapite madhabahuni.
So God, until He's giving instructions, call the family members and pray for them and pass on the altar.
Ameona jinsi ambavyo mnayumba, mnayumba mpaka anawapa na ishara za mvua.
He has seen how you are shaking. You are shaking until He gives you signs of rain.
Oh, Bwana waokoe.
May God save you.
Nasema Bwana awaokoe.
I'm saying may God save you.
Bwana awaokoe.
May God save you.
Bwana awasaidie.
May God help you.
Twende mstari wa 27.
Verse 27.
Mstari wa 27. Angalia Mungu anavyozungumza baada ya
Look at how God is speaking. After seeing
kuona watoto wale hawamtii Mungu na baba yao anawaonya, lakini pia hawamtii baba yao.
the children, they don't obey God. And the father warns them, but they don't obey the father.
Sikiliza hiki 27.
Listen to this.
Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, Je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbali ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnapiga teke dhabihu yangu na sadaka? Kupiga teke maana yake ni kudharau. Kwa nini basi kupiga teke? Kwa nini basi kudharau? Huyu ni mtumishi wa Mungu anaongea sasa na mzee Eli, anaongea na Israeli.
This is the servant of God that is speaking right now with Mr. Eli. He's speaking with Israel.
Kwa nini basi mnapiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, nikawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? 30. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapo ukata mkono wako na mkono wa mbali ya baba yako, na mkono wa mbali ya baba yako, hata nyumbani kwako, hata kwako mzee, nawe utalitazama teso la maskani yangu. Katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hata kwako mzee milele. Unaona, kuna utajiri ambao Mungu anauachilia kwa watu wa Mungu, lakini kwa mtu ambaye ni mwovu anasema hata mzee hatakuwepo.
There is richness that God gives to the people of God. But to an evil person, he says even the old one won't be there.
Manake baraka ya kuishi mpaka unakuwa mzee anaiondoa.
Means the blessings of going oldness, he removes it.
Achana kupewa utajiri.
Let go of being given richness.
Aha. Tena mtu wa kwako ambaye, mstari wa 33, tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo, tena wazao wote wa nyumba yako watakufa. Anaambiwa mzee Eli, watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Na hii ndiyo ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata wana wako wawili, Hofni na Phineas, watakufa wote wawili katika siku moja. Can you see that? Angalia, prophet anaambiwa hivyo, mtu wa Mungu anaambiwa hivyo.
The prophet is being told, the person of God is being told.
Anasema nakupa ishara, achana kupata baraka kama kwenye familia,
He says, I'm giving you a sign. Let go of getting blessing in the family.
achana na habari ya kukosa kuwa wazee kwenye maisha yenu, kwamba hamtakuwa tena wazee.
Let go of the news of lacking to be old in our lives, that you won't have the old age again.
Lakini nakupa ishara, watoto wako wawili Hofni na Phineas watakufa ndani ya siku hii.
But I'm giving you a sign. Your two children, Hophni and Phinehas, they will die in one day.
Tunamsoma Mungu kama upendo, lakini lazima tumsome na upande wa pili.
We read about God as love, but we must read him in the second part.
Mungu ni Mungu mwenye wivu na watu wake, ni Mungu mwenye wivu na kazi yake.
He is a God that is jealous of his people. He is God that is jealous of his work.
Tusimwangalie Mungu katika upande mmoja wa shilingi tu.
We should not look God in one side of the coin.
Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa rehema, Mungu rrrr.
He is of love, he is of mercy.
Tuangalie na upande wa pili, tunapomkosea ndani ya familia, nini vinaweza kuja kwetu?
We must look at the second part. When we are wrong against him, within the family, what can come upon us?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Anamwambia 24, 34, na hii ndiyo ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata wana wako wawili, Hofni na Phineas, watakufa wote wawili katika siku moja. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu. Sema kuhani mwaminifu. Kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote nilionayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakaye salia katika nyumba yako atakwenda kumsujudia, apate kipande kidogo cha fedha na mkate mmoja Na kumwambia, tafadhali unitie katika kazi mojawapo ya ukuhani nipate kula kipande kidogo cha mkate. Bwana asifiwe sana. Akisema kipande cha fedha, kipande cha mkate, ni baraka zote hizi.
When you say a piece of money, piece of bread, these are all blessings.
Amen. Lakini zinatoka wapi?
Where do they come from?
Zinatoka kwa kuhani, kwa masihi wa Bwana, zinaenda kwa watu ambao wanaomsikiliza.
They come from the priest, from God's anointed one. They go to people that listen to him.
Hakuna kitu kizuri kama kuwa mwaminifu chini ya upako uliopewa.
There is no good thing as being faithful under the anointing that you're given.
Narudia tena, hakuna kitu kizuri kama kuwa mwaminifu chini ya upako uliopewa.
I repeat, there is no good thing as being faithful under the anointing that I was given.
Unaweza ukapewa upako na masihi wa Bwana, alafu ukawa sio mwaminifu juu ya upako uliopewa.
You may be given anointing with the anointed one of God, and you don't be faithful upon the anointing that you're given.
Mzee Eli hapa anapewa taarifa na masihi wa Bwana ya kwamba ishara hizi zitatokea kwako.
Mr. Eli here, he was given information by God's anointed one that these signs will happen upon you.
Mungu ameshaona mabaya wanao.
God has seen the evil of your children.
Kwanza, kiapo cha kuishi mpaka uzeeni kimeondolewa.
Firstly, the vow of living to old age has been gone.
Mungu amegairi.
God has gone against it.
Lakini pili,
But two,
watoto wako
your children
watakufa wote wawili ndani ya siku moja.
will die. Two of them within one day.
Anamwambia baada ya hayo
He says after that,
nitamuinua kuhani mwaminifu atakayemsikiliza masihi wangu.
I will raise a faithful priest that will listen to my anointed one.
Manake yeye mwenyewe mwaminifu atakayemsikiliza masihi wangu.
It means himself. The faithful one that will listen to my anointed one.
Anaongea na familia.
He is speaking with the family.
Anaongea na familia
He is speaking with the family.
ambayo ndani ya familia kuna mtu aliyependelewa akapewa utumishi.
That within the family there is someone who is favored and given the ministry.
Unaweza kuwa umepewa utumishi na Mungu
You may be given the ministry by God
wa aina fulani.
of a certain type.
Sio lazima uwe nabii, sio lazima uwe kuhani.
Not that to be a prophet, not that to be a priest.
Unaweza ukawa ni mtumishi wa kutoa sadaka.
You may be a minister of offering.
Unaweza ukawa ni mtumishi kwa maombi.
You may be a minister by prayers.
Ni utumishi, na Mungu ataiangalia familia yako kama mtumishi wa mtumishi wa Mungu.
And the Lord will look at your family like the minister of the minister of God.
Uko chini ya chief prophet.
You are under chief prophet.
Lazima ulee familia yako vizuri.
You must bring up your family well.
Usilete shida ndani ya familia.
You mustn't bring problems in the family.
Anamwambia nitamuinua kuhani mwaminifu atakayemsikiliza masihi wangu, atakayemtii masihi wangu.
He says, I will raise a faithful priest that will listen to my anointed one, that will obey my anointed one.
Na huyo atakwenda kwake, atapiga magoti, atamsujudia kwa heshima.
And that one will go to him. He will kneel down and bow in honor.
Sio kama Mungu, atamsujudia kwa heshima na atamwambia, naomba unipatie kipande kidogo cha fedha na kipande cha mkate ili nipate kula kwako.
Not like God. He will bow before him in honor. And will tell him, may you give me a piece of money, a piece of bread that I get to eat.
Manake naomba unibariki, naomba uniinue, nitamkie baraka za fedha, nitamkie baraka za vyakula kwangu viendelee kuwepo, na kwenye familia yangu nitakutii masihi wa Bwana.
It means may you bless me. May you lift me up. Then give him blessing of money. You give him blessing of food. That it continue to be there in my family. I obey you, the servant of God.
Anaelezwa mtu ambaye ni mwaminifu.
He's told there that he's faithful.
Mwambie mwenzako tuwe waaminifu mbele za Mungu.
Tell your fellow, we must be faithful before God.
Mwambie tena. Mwambie kwa sauti yako.
Tell them in your voice.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa Mungu anampa ishara hii kuhani wake Eli, anamwambia na hii ndiyo ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata wana wako, wana wako wawili, Hofni na Phineas, watakufa wote, wote wawili katika siku moja.
Now God is giving him this sign. The priest that is Eli. He says, this is the sign that will be upon you, that will get upon your children, your two children, Hophni and Phinehas. They will all die. All of two of them in one day.
Ilikuwaje?
How was it?
Hebu tuangalie ilivyotokea.
Let us look how it became.
Angalia walivyokufa.
Look at how they died.
Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 22.
1 Samuel chapter 4, from verse 1 to 22.
Twende kwa taratibu uangalie.
Let's go slowly and look at it.
Kumbuka hawa walichukulia ukuhani,
Remember these ones. They took priesthood.
walikuwa hekaluni,
They were on the altar.
lakini tabia zao ndio hizo wanazifahamu, na walikuwa ndio wanashika sanduku la agano la Bwana.
But their behaviors is that, as you know. They are the ones who are holding the covenant of the Lord.
Walikuwa wanashika sanduku la agano la Bwana.
They are the ones who are holding the covenant box of the Lord.
Lile sanduku la agano lilikuwa na nguvu ya Mungu, ndio ulikuwa ushindi wa wana wa Israeli.
That covenant box, it had the power of God. That was the victory of the children of Israel.
Samueli wa kwanza 4
1 Samuel chapter 4, from verse 1 to 22.
mstari wa kwanza mpaka 22. Ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli. Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani. Wakatua karibu na Ebenezeri. Wakatua karibu na Ebenezeri. Nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli. Na walipopigana, Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti. Wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Ni kweli Bwana akawapiga wale wana wa nani wa Mzee Eli ndio wamesababisha haya. Ni wana wa Mzee Eli ndio wamesababisha haya. Angalia wazee wanavyosema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twendeni tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku. Shilo ndio alikokuwa anakaa Mzee Eli na wanawe Hofni na Phineas, ndio walikuwa wamelishika hao watoto wa huni hao. Twendeni tukalilete sanduku la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakaleta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi. Na Hofni na Phineas, wahuni hao. Na Hofni na Phineas wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Hata hofu hawana. Naomba uniangalie. Hata hofu hawana.
They had no fear.
Sanduku la upako ili hapa.
The ark of anointing is here.
Ndio sanduku hili ndio lilikuwa kifaa chao cha kiroho by that time.
It was their spiritual item by that time.
Ndio kilikuwa kifaa chao, yani kama stika yako
It was their spiritual item. It is like your sticker,
au kama chupa yako ya maji ndani ina maji ubavuni mwa Yesu.
like your bottle with the water side of Jesus.
Ndio wanalo sanduku, lakini wamekaa nalo, wamelizoea, wanafanya mabaya, wanakula sadaka hovyo, wanafanya umalaya nyumbani mwa Mungu.
They had the ark there, but they settled with it. They were used to it. They were doing evil. They take their offering randomly. They did evilness, and they had the ark with them.
Sanduku wanalo, hawajui athari zake, hawajui Mungu kashasema atakwenda kuwaua,
They don't know the effects. They don't know that God said they're going to kill them.
hawajui kwamba tayari Mungu ameshapunguza maisha yao, hawatafika uzee, wakifika utu uzima watakufa.
They didn't know that already. God has reduced their lives. They won't reach to old age. If they reach there, they'll die.
Wao wako tu, mbona mambo yanaenda bwana, mbona mambo yanaenda bwana.
They're just there saying things are moving on.
Hawajui kesho Mungu ameificha.
They don't know the future. God has hidden it.
Amemtuma mtumishi wake mmoja akaenda akamwambia mzee Eli, ishara hizi nakupa wewe zitatokea kwako, katika uzao wako, wakifika utu uzima watakufa, hawatakuwa wazee.
He has sent one of his servants and went to Eli, this sign I'm giving to you, they will happen to you. In your offspring. When they reach an old age, they will die.
Bwana amegairi,
They won't be old. The Lord has already reversed it.
na wanao watakufa siku moja.
And your children will die one day.
Sasa watoto wameonywa, hawajali.
Now the children were warned and they don't care.
Sasa wameenda vitani kama taifa, na mzee Eli ni kuhani wa Bwana, anaheshimika, akitamka mambo yanakuwa hivyo, lakini uzao shida.
They've gone to war as a nation. Mr. Eli is a priest of God. He is honored. When he speaks, things are like that. But the offspring is a problem.
Watu wameenda vitani kimazoea, tunakwenda kupigana na Wafilisti, kumbe Mungu hayuko nao.
People went to war that they're used. We're going to war with Philistines. But God was not with them.
Mungu hayuko nao, anadili na familia moja kwanza.
God was not with them. He deals with one of the families first.
Lakini katika ile familia moja, wawili wale ndio wameshika hatima ya wengi
But in that family one, the two of them, they're the one who are holding the destiny of a lot of them through the Ark of the Covenant.
kupitia sanduku la agano. Walipoenda kwenye mapambano wakapigwa jeshi lenye weredi, jeshi lenye nguvu, jeshi lenye uwezo.
When they went to war, they were attacked. The armor that was powerful, the armor that had ability, they were attacked 4,000 people.
Wakapigwa jeshi la Israeli watu 4,000 flat, chali, chini, wamekufa.
They were down, flat. They died.
Wazee walipoona hivi wamesambaa katika uso wa dunia, wakatoka mbio, wakasema, Bwana, kwa nini Bwana ametufanya hivi?
When the elders saw, they scattered on the face of the earth. They came out quickly and said, Lord, Lord, why have you done this to us?
Kwa nini Bwana ametupiga leo?
Why have you attacked us?
Kwa nini Bwana ametuacha?
Why have you left us?
Wakasema, twendeni Shilo tukachukue sanduku la Mungu la agano, tulilete hapa lije kututetea, tujilipize kisasi.
They said, let's go to Shiloh to take the Ark of Covenant of the Lord and bring it here, that it comes to defend us, that we pay back.
Alafu wanakoenda Shilo, iko kitakatifu chenyewe ndio kimeshikwa.
When they went to Shiloh, the Holy One self, it was held.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Walipoenda Shilo,
When they went to Shiloh,
twende, maandiko yanasema hivi,
the word reads,
mstari wa 4,
verse 4.
Samueli wa kwanza 4:4.
First Samuel chapter 4 and verse 4.
Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakaleta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi, akae juu ya makerubi. Na Hofni na Phineas wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini. Unaona kazi hiyo? Yaani lazima ifike mahali adui zako wakiona umeshika mafuta kwenye chupa ya baraka na uponyaji, wakiona umeshika maji bavuni mwa Yesu, wakiona umeshika stika ya ninalindwa, waseme Mungu ameingia leo ofisini.
It must reach a point. Your enemies, when they see that you have held the oil in the bottle of blessing and healing, when they see you have held the water side of Jesus, when they see you have held the sticker, they say, God has got into the office.
Waseme Mungu ameingia leo shambani.
They say, God has got in.
Waseme Mungu ameingia leo nyumbani kwetu.
They say, God got into our house.
Hawa walijua nguvu iliyokuwepo ndani ya sanduku la agano.
These ones knew the power that was in the Ark of the Covenant.
Walijua ni kifaa cha kiroho.
They knew that it was a spiritual item.
Walijua ndani ya sanduku kuna fimbo iliyochipuka.
They knew within the ark there was a rod within.
Walijua ndani yake kuna mana waliokula jangwani.
They knew within it there was manna that they ate in the desert, in the wilderness.
Wakasema, na ile sanduku linapoenda mahali popote ni upako unatembea kupita kawaida.
They say that ark, when it goes anywhere, it is anointing that is walking more than normal.
Wanasema sasa tunaenda kufa.
They say, we're going to die.
Walipoambia jamani, hizo kelele na kishindo ni cha nini?
When they heard the voice that rang, say, what is it?
Wakasema jamani, kwenye kambi ya Waebrania, kambi ya wana wa Israeli, sanduku la Mungu limekuja.
He said, in the camp of the Hebrews, in the camp of the children of Israel, the ark of the Lord has come.
Wakasema tumekwisha.
They said, we are finished.
Wakaogopa Wafilisti.
And they feared as Philistines.
Watu ambao walikuwa na ujasiri mwanzoni wa kuwaua Waisraeli, wakawaua majeshi ya wapatao watu 4,000.
The people that they had courage before of killing the Israelites, of killing the armor of 4,000 people.
Leo hii wanaogopa sanduku moja,
Today they feared one ark, the spiritual item.
kifaa cha kiroho. Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Mstari wa 7.
Verse 7.
Wafilisti wakaogopa, maana walisema Mungu ameingia kambini. Wakasema ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo kila namna, kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari, wanatiana moyo wao kwa wao Wafilisti. Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake, wakauawa watu wengi sana. Maana katika Israeli walianguka watu 30,000. Mara ya kwanza ilikuwa 4,000, sasa hivi 30,000. Na sanduku limeenda, lakini sanduku halina upako, utukufu umeondoka. Wakauawa watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni, angalia anayofuata. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Phineas, wale wana wawili wa Eli, wakauawa on the same day, kama nabii alivyosema. Nabii alimwambia mzee Eli, watoto wako wanao watakufa ndani ya siku hii.
The prophet told Mr. Eli, your children, they will die in one day.
Anasema hii ishara kwako.
He said, this is a sign to you.
Prophet anapoongea lazima ujue Mungu kaongea.
When the prophet speaks, you must know God has spoken.
Ukiwa ni mbishi, ni wewe mwenyewe umeshupaza shingo, unataka kuangamia.
If you are arrogant, it is you yourself, and you want to be destroyed.
Basi Mtu mmoja wa Benjamin akapiga mbio kutoka mle jeshini akafika Shilo siku ile ile. Shilo ndio mahali ambako alikuwa anakaa, nimekwambia mzee Eli, na ndiko ambako kina Ofni na Phineas walikuwa wanakaa hekaluni na hilo sanduku, na uovu wao walikuwa wanaufanyia huko. Akafika Shilo siku ile ile, hali nguo zake zimeraruliwa na mavumbi kichwani mwake. Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia akingojea, maana moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku la Mungu. Na yule mtu alipoingia mjini akatoa habari, mji wote ukalia. Naye Eli aliposikia kelele za kile kilio akasema, maana yake nini kelele za kishindo hiki? Yule mtu akafanya haraka akaenda akamwambia Eli. Basi Eli umri wake umepata miaka 98, na macho yake yamepofuka hata asiweze kuona. Yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini. Naye akasema, yalikwendaje mwanangu? Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata wana wako wawili Hofni na Finiasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Ikawa alipotaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa. Maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Unaona eh? Anakufa kwa sababu ya uovu wa watoto, malezi.
He died because of the sin of the children, the way you were brought up.
Wamekimbilia ukuhani, tabia mbaya, wamepeleka taifa kwenye maafa.
They went to the priesthood with bad behavior. They took the nation to destructions.
Taarifa zimemfikia mzee, sanduku la agano alikuwa amelishika ovyo ovyo, kifaa cha kiroho likatekwa na wenyewe wakauawa.
The information came to the old man. They hold Ark of Covenant badly, and they died.
Taarifa zimemsikia kuhani wa Bwana na yeye kashindwa kuvumilia, bora wamekufa watoto, lakini sasa mpaka na sanduku chali tena, sio chali, kaangukia nyuma, shingo ikavunjika, naye akafa hapo hapo.
The information got to the priest of God. But until the Ark of Covenant, and he was down, he fell backwards, and the neck broke, and he died right there.
Sasa angalia mstari wa 19, twende
Now look at verse 19.
tena. Mkwewe, yani mkwe wa mzee Eli, tena mkwewe, mkewe huyo Finiasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikilia. Hata alipokuwa katika kufa kwake, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Maanake hakumtazama huyo aliyezaliwa. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Akamwita mtoto Ikabodi, akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Mwisho wa stori za familia hiyo. Lakini ni matokeo
It is the outcome
ya malezi mabaya kwenye familia ya mzee Eli.
of raising, the bad raising in the family of Mr. Eli.
Watoto waliozoea shughuli za kiungu, waliojivika ukuhani,
The children that were used to godly matters, that they bought themselves in priesthood,
Waliotamani kula sadaka wanavyojisikia.
They desired to devour the offering as they wished.
Hata zikiletwa nyama, wasaidizi wao waliweza kuchukua uma, nyama haijaiva wanakwenda wanachoma tu kwenye sufuria.
Even if meat was brought, their helpers were able to take the forks. The meat was not ready and they took it from the pot.
Wanasema tumeagizwa tumpelekee Ofni, tumpelekee Phineas.
They say, we are told to take it to Phineas and Hophni.
Apendi nyama iliyoiva sana, anapenda mbichi mbichi yenye damu.
He doesn't like the meat that is ripe. He likes the raw one that has blood.
Wakiwaambia subirini kidogo hivi vizuri, wanasema mkituzuia tunachukua kwa nguvu jikoni.
They said, wait a bit. Says, if you obstruct us, we'll take it by force in the kitchen.
Hawana hofu na sadaka.
They had no fear with offering.
Wangapi leo hatuna hofu na sadaka?
How many today? We don't have fear with offering.
Unampa mwanao sadaka akatoe kanisani, anakwenda kula ice cream, hata uulize.
You give your child offering to offer in church, and he goes and eats ice cream. John asks.
Mtoto tu huyo akafanya mambo ya kitoto ndo anakuwa hivyo.
He's a child. That is how he's growing up.
Unampa mwanao sadaka anakwenda kununua chips.
You're giving your child offering and he buys chips.
Alafu wewe tabia yako wewe muone kwanza.
You see that behavior.
Unapenda kula kula tu ulafi tu muone. Sadaka hata hujatoa. Watu wa siku hizi bwana, wa siku hizi ndo anaenda hivyo.
You see the children nowadays. That is how he's going.
Anaenda. Atakuvunja shingo mbele ya safari.
He will break your neck before the journey.
Atakuvunja shingo mbele ya safari.
He will break your neck in the journey.
Haufuatilii.
You don't follow up.
Hii ni hatari.
This is dangerous.
Hii ni hatari.
This is dangerous.
Maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo,
The word says, bring up your child in the right way,
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
and he won't let go of it until his old age.
Njia impasayo ni njia ya Bwana.
The right way is the way of God.
Leo hii tunaishi
Today we are living
kama watu wasiojitambua kwenye familia zetu.
as people who don't recognize themselves in our families.
Baraka zinayayuka, hatujui kwa nini.
The blessings disappear. We don't know why.
Tunalia kama wazee hawa.
We are crying as these elders.
Bwana, tumekuja vitani, mbona umetupiga?
We have come in war.
Mbona umetufanyia haya?
How come you've attacked us? How come you've done this?
Wamekufa watu 4,000.
People, 4,000 people have died.
Bwana, tumekosea wapi?
Where are we wrong?
Oh, tukachukue sasa kifaa cha kiroho.
We should take the spiritual item.
No, issue sio kuchukua maji, sio kuchukua mafuta.
The thing is not taking the water. It's not taking the oil.
Hata kama nikupa bure, hizo sio kuchukua stika.
Even if it's free, it's not taking it, the sticker.
Angalia kwanza watu wa nyumbani mwako, maisha yao yakoje.
Look first. The people in your household. How is their life?
Mwangalie mumeo kama hamna mtoto, mchunguze mumeo maisha yake, mchunguze mkeo maisha yake.
Look at your husband. If you don't have a child, look at your husband. Search your wife's life.
Angalia mfanyakazi wa ndani anaishije, tabia yake ikoje.
Search at the worker's life. How do they live? How is their behavior?
Inaweza ukawa unakaa na kijakazi mwaguzi mwenye pepo, wewe haujui, anaingiza vitu vya ajabu ajabu unapoondoka.
You may be living with a worker that has demons and you don't know. He is bringing evil things when you come.
Kwa jina la Yesu Kristo, leo uovu nyumbani mwako uondoke wote.
In the name of Jesus Christ. Today the evil in your house should leave all of it.
Leo uovu nyumbani mwako uondoke wote.
The evil in your household should all go away.
Leo uovu nyumbani mwako uondoke wote.
Evil in your house should all go away.
Kora paya la sarabataka.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMTV.